Salamu sana mpendwa mtazamaji wa MHAE TV, na kukaribisha tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Mkate wa leo. Bado tunayatazama matukio mbalimbali yaliyomo katika Biblia, na hasa wakati huu tunapoyatazama yaliyopo katika Agano Jipya. Tunakutana na tukio jingine, nalo ni Yesu awaosha wanafunzi wake miguu. Yesu Kristo akiwaosha wanafunzi wake miguu. Basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu hali akijua ya kuwa saa yake imefika atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba, naye ali amewapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo. Hata wakati wa chakula cha jioni, naye Ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana wa Simoni Iskariote moyo wa kumsaliti. Yesu hali akijua ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu, aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatwaa kitambaa akajifunga kiunoni, kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawaza wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Hivyo yuaja kwa Simoni Petro. Huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawaza miguu mimi? Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalijua baadaye. Petro akamwambia, wewe hutanitawaza miguu kamwe. Yesu akamwambia, kama nisipokutawaza huna shirika nami. Simoni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia. Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawaza miguu, bali usafi mwili wote, nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote. Amin. Mpendwa mtazamaji wa kipindi hiki, bila shaka unafurahia haya ninayokuletea. Tumefikia tukio hili la Yesu kuwaosha wanafunzi miguu. Ni tukio la ajabu ambalo walishangaa sana hawa wanafunzi. Tukio hili alilifanya Yesu siku wa chakula chake cha mwisho, alipokula chakula cha mwisho cha sikukuu ya Pasaka kabla hajaenda msalabani. Kilikuwa chakula chake cha mwisho kabla hajaenda msalabani. Na katika chakula hiki ndiko alikofanya tukio hili la kuwaosha wanafunzi wake miguu. Sasa akiwa anawaosha, mara akamfikia Petro. Petro akamwambia, wewe Yesu hutanitawaza miguu kweli? Wewe unitawaza miguu? Yesu akamwambia, hapana, nifanyalo huwezi kulijua sasa, utalijua baadaye. Akasema, hapana, usinitawaze. Akasema, nisipokutawaza huna shirika nami. Na ndipo baadaye Petro akang'amua akasema, hapana, sasa sio miguu tu, mikono na kichwa changu pia nitawaze. Yesu akamwambia, hapana, tunatawaza tu mtu ambaye tunatawaza miguu peke yake. Na mwisho akasema, Simoni akamwambia, Bwana, si miguu tu ila na, lakini Yesu akamwambia, nisipokutawaza huna shirika nami. Petro akasema, sasa nitawaze. Akasema sio tu miguu bali kichwa na mikono yangu pia pamoja. Akasema hapana, waliokwisha kuoga hawana haja ila ni kutawaza tu. Basi jambo muhimu hapa tunalojifunza ni nini? Jambo tunalojifunza hapa la kwanza ni Yesu anaonyesha upendo wake usio wa kawaida kwa wanafunzi wake. Maana Biblia inasema aliwapenda upeo. Aliwapenda upeo. Upeo tafsiri yake bila mwisho. Yaani upendo wake aliumimina kwao kuliko kawaida, aliwapenda upeo. Kwa nini? Kwa sababu kazi ya kuwaosha watu miguu ilikuwa inafanywa na watumwa. Watumwa miaka ile ndio walikuwa wanafanya kazi za kuwaosha bwana zao miguu. Sasa Yesu anapowaosha wanafunzi wanashangaa, wanasema huu ni upendo wa ajabu, hatujawahi kuona tena. Kwa hiyo hata Petro alipotaka kukataa, lakini baadaye akakubali. Yesu hapa alikuwa anaonyesha upendo wake kwao, kwamba jamani, mimi nawapenda, nawapenda. Kwa hiyo tendo hili lilionyesha upendo wake kwao, lilionyesha upendo wake kwao. Kitendo cha Petro kutaka kukataa kinatufundisha kwamba wako watu ambao huyakataa Baadhi ya mambo bila kufikiri. Unaweza ukaukataa mpango wa Mungu bila kufikiri. Ni vizuri kufikiri kwanza kabla hujakataa mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu unaweza ukaja bila wewe kujua kwa haraka, lakini lazima utulie kwanza uone huu ni mpango wa Mungu au ni wa wanadamu au ni wa Ibilisi. Usikatae kila kitu. Wako watu wamekataa mpango wa Mungu na Mungu amehamishia mpango wao kwa watu wengine. Kwa nini? Kwa sababu wamekataa. Kwa hiyo usiwe na haraka katika kukataa mpango wa Mungu. Petro aling'amua haraka haraka akasema, hapana, sasa sio miguu tu, lakini kichwa na mikono yangu pia. Kwa hiyo uwe na haraka, usiwe na haraka ya kukataa mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni muhimu sana. Kwa hiyo hapa tunakutana na mambo haya mawili makubwa. Jambo la kwanza, Yesu anaonyesha upendo wake kwao, na jambo la pili tunaonyeshwa kwamba tusiwe na haraka ya kukataa mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu unaweza ukaja usielewe, lakini tulia kwanza kabla hujaukataa. Mpango wa Mungu sio wa kukataa. Basi Mungu wa mbinguni akubariki, akusaidie katika tukio kama hili. Je, ungependa Yesu akuoshe miguu na wewe? Mimi ningetamani. Kwa nini? Sio tu kitendo cha kuoshwa, lakini upendo wake aliomimina kwa hawa wanafunzi. Na mimi ningetamani sana upendo huu umiminwe ndani yangu. Sijui kwako wenzangu, lakini ni upendo aliotuonyesha wa aina yake kabisa na wa kusimuliwa. Ni upendo wa kusimuliwa sana. Aliwapenda watu upeo. Upeo maana yake kupitiliza. Aliwapenda kupitiliza. Ukiwa na upendo wa kupitiliza una faida kubwa sana. Ukiwa na upendo nusunusu sawa, lakini hautakusaidia sana. Lakini jitahidi, muombe Mungu akupe upendo wa kupitiliza. Upendo ambao kila mtu atasema huyu mtu ana upendo, huyu mtu ana upendo. Maana yake usifanye mambo ambayo watu watakushangaa, lakini fanya upendo ambao watu watashangaa. Usifanye mambo ya ajabu watu wakakushangaa, lakini fanya upendo mpaka watu wakushangae, waseme naam, huyu mtu ni mtu wa upendo. Mungu wa mbinguni akubariki, uwe na upendo kwa wote unaoishi nao, uwe na upendo kwa watu wote, kama Yesu vile hakuwabagua. Maana hata Yuda alioshwa siku ile, lakini ghafla akaja akamsaliti. Na mimi nakwambia, oh, wapende.